Sallu ala nabi. Jamani, mmeona baraka ya wanazuoni. Sheikh Kaporo uje kutoa neno kidogo kidogo tu la salamu tu, kama haliwezekani kama unavyosema muda, tuweke keseti hii tuisikilize, msomaji mwenyewe ni huyu. Nimesema Sheikh Kaporo uje kutoa salamu tu, kwa sababu sisi ni mapacha wa mambo haya ya Qur'ani. Qur'ani sasa hivi hatutaki isomwe sura za kila saa hiyo hiyo, kila saa hiyo hiyo. Anayehifadhisha Qur'ani ni Sheikh Kaporo. Anapotajwa Mtume Muhammad, yako mahala chungu mzima ndani ya Qur'ani. Kila saa tunasikia Suratul Ahzab. Mimi na mwenzangu hatutaki. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika baada ya kuzungumza shekhe, salamu zina karaha kidogo, manake tushapokea yale yaliyokuwa ya msingi, lakini ni fursa vile vile kuweza kuwapata wanawazuoni wa Qur'ani katika sehemu moja kwa wakati mmoja, ni fursa kwa ukweli. Maneno ya mzee wetu tuyachukulie himma ya hali ya juu kabisa. Ulimwengu wa sasa sio ulimwengu wa zamani. Ulimwengu sasa hivi umebadilika. Kuna ilmu unaweza ukaisoma kwa njia ya talaki ya mashekhe, lakini sasa hivi kuna kitu kinaitwa almaqra'atu elektronia. Mtu unaweza ukasoma kwa njia ya mbali ile, kwa njia ya electronics. Na kuna makari nyingi sasa hivi mashekhe, vijana nyinyi, makari ziko nyingi sana duniani sasa hivi, sio ilmu za kawaida, mpaka ijaza ya qira'atul ashra, ijaza ya qiraa zote zinazosomwa duniani unaweza ukazipata katika njia nyepesi kwa simu yako tu ambayo uliokuwa nayo. Usia aliyetueleza shekhe tufanyie kazi, kwa sababu ndio wakati wake huu. Tuisome ilmu ili tuwe katika vile viwango ambavyo vinavyostahiki. Pamoja na kusoma ilmu, tujipambe na tabia za Qur'ani, kwa sababu kila tutakavyojipamba na tabia za Qur'ani ndio tunajipamba na mafanikio yaliyokuwa makubwa. Wabillahi tawfiki.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina.